Goli moja zuri sana, yote magoli mazuri, magoli ya kutafuta, ya kutengeneza, magoli yenye mipango.
La kwanza la Nzengeli ya kichwa.
Magoli yote la kwanza mpaka goli la tano, magoli hakuna goli la kupewa, magoli ya performance ya mwalimu, yani mwalimu aliyotoka na aliyoingia yaonekana kitu kizuri, wote vizuri kabisa. Kwa hiyo hakuna goli ambalo liko tofauti, magoli safi yote ya kifundi. Kwa hiyo timu ina uwezo mkubwa, tumeridhishwa na kiwango cha timu yetu na tunaiombea timu ifanye vizuri zaidi michuano ambayo inatufuata mbele yetu.
Sawa, wanasema kwamba eti mliokutana nao leo vibonde ndio maana mmewapiga magoli kweli?
Wale wa mabingwa wa timu ya kwao, na ndio maana wamefikia hatua ile kukutana na timu bingwa. Ile ni timu ni mzuri, timu kushindana na timu ya Yanga. Yanga imecheza fainali, ukumbuke hilo, sisahau. Yanga ni timu ni mzuri, timu kubwa ina wachezaji wazuri, imechagua wachezaji wazuri kuongezea kwenye klabu yake.
Sawa, unamwambia nini sasa mwalimu?
Mwalimu na hamna cha kumsifu, mwalimu ameangalia activation ya nyuma iliyopita na sasa hivi anaendelea na mfumo ule ule. Tulikuwa na kipenzi chetu Mayele ameondoka, lakini bado tutatafuta kumsahau Mayele. Waliokuwepo watatusaidia baada tu muda mrefu na kuongezea kwenye mazoezi, mwalimu atafanya kazi na timu itafanya vizuri.
Ukiangalia katika kipindi cha pili mwalimu alimtoa Aziz Ki, lakini akawatoa baadhi, lakini akawaja kuingiza wakina Pacome. Alikuwa anakitafuta kitu gani?
Mwalimu aliangalia mfumo wa kwanza kuanzia mabeki, fullback, madefender wote wana perform vizuri, lakini kilichotokea muunganiko wa namba 8 ulikuwa mzuri na mdogo, akaongeza kitu namba 8, na ilivyoingizwa Pacome timu ilifanya vizuri na ikafanya mazingira mazuri kabisa. Kwa hiyo mwalimu anajua alichokuwa anakifanya, timu ikawa inafungua mifungo na kula mafunzo yote inaendelea.
Sawa, asante.
Asante sana.
Fresh, fresh, fresh. Yeah. Poa. Mchezo nimeona mzuri sana. Mchezo mzuri sana. Yanga tumeweza kushinda mabao 5 siku ya Nzengeli Day.
Mzengeli
Nzengeli kaitendea vizuri haki yake, na leo yeye alivyocheza kafunga goli 2. Si unaona? Si Yanga wote leo yani leo Yanga hii hapa dada, hii Yanga kaka, hii Yanga hatari. Kila anayetaka jeshi analichokoza jeshi. Wanajeshi sio wamesema ngoma zisalimishe.
nyosha, ndio
Na sinaambia kwenye ligi yetu timu zote zijisalimishe kabla hatujaanza msako. Huu msako utamkuta kila mtu. Yani sisi Yanga ni wanajeshi, tunataka nguo zetu.
mkono huu wa nani? Mkono huu KMC, mkono huu
Wale wamekula bao 5 KMC na wao wamekula bao 5 huko huko.
KMC huu
Huku 5 huku 5 huko huko.
na Yanga.
Yani kwa Kiingereza.
Yanga ukitaka kuifunga Yanga, ukitaka kuifunga Yanga labda penalti.
MVP wa ligi ya MVP wa ligi yetu Max Nzengeli.
Yaani Yanga ukitaka kuifunga hakuna tofauti na penalti.
MVP wa hii ligi Max Nzengeli.
Ukitaka kuifunga Yanga hakuna tofauti na penalti tu basi.
MVP wa hii ligi Max Nzengeli. MVP wa hii ligi claim ili swala.
Nani? Nani?
MVP wa hii ligi ya Bongo Max Nzengeli, hakuna mwingine, ogopa matapeli.
Sika hii. Sika hiyo. Alafu chengine.
Hii imeenda, hakuna mwingine.
Alafu nasemaje?
MVP wa ligi hii ni Max Nzengeli.
Nasemaje? Nasemaje? Nasemaje?
Akitokea mwingine mimi njoo nipige vibao.
Nasemaje?
Akitokea mwingine MVP wa ligi ya Bongo njoo nipige.
Nasemaje? Nasemaje?